Zungumza sasa watu ni kama hawaelewi Na sio
Maanake mmekazana, amuelewi nini?
Sikilizeni, wanaelewa.
sisi sio sisi Yasmin.
Sikiliza,
Ndio.
Sasa shida ni nini haswa?
nisikilizeni vizuri, nisikilizeni vizuri.
Niwasaidie.
Unajua mimi nimefanya kazi Yasmin, usiache.
Mnanipa shida.
Sawa. Kwani wao sheria hawazijui?
Sikilizeni.
Madam, kwa neno
Wasisome.
Mimi in my experience,
moja tu nataka madam.
tusijidanganye. Mimi in my experience, kuna watu wanaelewa sheria, wanazijua sheria, wanaamua kuto kuzifuata sheria.
Makusudi au?
Tumeona nchi hii miaka 5 iliyopita haya yanatokea kwamba sheria zipo, watu wanaamua kuto kuzifuata. Kwa hivyo usiniambie mimi kwamba kuna watu hawazielewi hizi sheria. Hizi sheria hizi zipo, zimeandikwa kwenye English, wanajua kusoma English na nimewaeleza vizuri.
Zipo.
Kwa hivyo unajua there's nothing we can do kama mtu hataki kufuata sheria.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kuna kitu hamjaridhika nacho, kuna hujuma ambayo inafanyika nyuma yake.
Na ziko kwenye Google, simkazisome.
Nani kasema hujma?
Usiweke vitu.
Usijaribu kuweka.
Umeambiwa hivi.
Ndio.
Sheria zipo kwenye mitandao. Sisi tunawatajia sheria. Nyie mnapoenda mnapokuja kusema Yanga amesema tukae mezani, sheria gani inayomlazimisha mchezaji kukaa na mwajiri wake kuzungumza na vunja mkataba?
Sikilizeni. Mwazimisha mchezaji.
Ni sheria ipi? Sheria inasema tunafanya tu kwamba okay, tunataka kuvunja mkataba, unawaambia kwa barua. Kama kuna breakdown of relationship, unaona kwamba hajavunja kihalali, mnaenda TFF. TFF wanachoamua ni kwamba haya, huyu amekiuka sheria za FIFA zinasema hivi, alipe kiasi fulani afungiwe, sio kumlazimisha mchezaji arudi ambapo hataki. Sijui mnaelewa?
Swali ni hili, nani alokuja?
Kwa hiyo nyie mpo tayari kulipa faini?
Nani alokuja TFF? Wakati wa kwanza nani alikuja TFF?
Wa kwanza.
Yanga.
Walimwita wakamwambia tukae tuzungumze. Jamani, hata hilo hamjamuuliza Simon.
Wao walisema walimuita Fei waje wazungumze naye.
Zungu, nataka kukuuliza.
Lakini Fei akakataa.
Oh, really?
Sasa sikia, Zungu. Wapo watu, unasikia, unapokuwa kwenye mahusiano ya mchezaji na klabu ni kama ndoa, sawa?
Ndio. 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 Ndio.
Wameshindwana, sawa?
Ndio. Ndio.
Wanakuja kwenye suluhu, imeshindikana. Sasa mpaka leo nyie wote mliokuwa hapa, hakuna ambaye amewahi kusikia sauti ya FEISAL.
Ndio. Kabisa.
Kuna mtu ambaye anajua sababu iliyomtoa FEISAL Yanga?
Hakuna anayejua.
Sasa
Kwa hiyo sisi
Ila kwa mujibu wake ni kipato kidogo alichokuwa anakipata.
kwa hiyo hapana, sikiliza, watu gani?
Alivyosema ndio alivyosema watu gani?
FEISAL kasema
Watu
Hajasema Fei, hajasema Fei.
Labda utuambie kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho
sasa, na mimi nawaambia
Ndio.
kilimuondoa?
kesi iko humo ndani, sawa?
Ndio.
Kuna siku atakuja kusema subra.
Kila kitu, na amewaambia atakuja kuzungumza. Sasa nyie wenyewe hamjiulizi, mchezaji alotumikia timu miaka 6, sawa, Zanzibar Finest, leo hii ni kitu gani kilichomsibu?
Ndio. Ndio.
Mnatakiwa mjiulize. Mchezaji wa timu ya taifa FEISAL mnamjua ni mtu wa kucheka muda wote, ni mtu ambaye haigombani na mtu.
Kabisa kabisa.
Ni kitu gani kilichomfanya leo hii
Ndio.
Achukue maamuzi haya.
hataki kurudi, achukue maamuzi?
Au kula ugali na sukari.
Hamjiulizi.
Mwisho wa hili mnaona nini? Mwisho wa hili mnaona nini? Kwa sababu muda unaenda, career yake pia iko.
Sikiliza, sisi tuna career yake ipo.
Of course, sikilizeni.
Yeah.
Hii imenifanya inanitia huzuni sana. Nataka nikuelezeni kitu muhimu. Kwenye maisha ya mchezaji mpira, mchezaji mpira anaweza kucheza kama hajaumia miaka 15 maximum, miaka 15. Sisi wengine kwenye career zetu tunaweza kufanya career zetu mpaka tukifika miaka 70. Ukiwa mwanasheria unaweza kuendelea kufanya kazi mpaka miaka, kwa sababu ni brain, sio mwili.
Kufanya kazi.
Okay? Na viumbile vinachoka. Kwa hivyo wakichelewesha kesi, na niliwaeleza kamati, ukichelewesha kesi ya mchezaji wa mpira kwa wiki 3 ni takriban sawa sawa na kuchelewesha kesi ya mwanasheria kwa miaka 6, kwa sababu unachukua ule muda anaweza kutumikia. Kwa hivyo it's not fair. Hivi vitu lazima tuvichukue seriously.
Sasa nyinyi mnaona nini sasa mbeleni? Kwa sababu hili lazima lifike mwisho.
Sasa nyie sikiliza, tumeshawaambia sheria, nendeni TFF.
Yasmin.
Basi tusikilize hiyo idhini kama tutaipata hatutoipata. Sasa swali la Yanga ni hili, hawawezi kurudi tena, hawawezi, FEISAL hawezi kurudi tena kuomba idhini kwa sababu hili jambo mshaliamua, lakini mmeliamua kwamba hana idhini. Mmenielewa eh?
Tunakuelewa ndio.
Sasa mnasema leo hawezi kurudi. Anyway, I leave it.
Kulikuwa na option kwa kwenu nyinyi kumruhusu mchezaji arejee tena Yanga kwenu nyinyi kama
Kwani mimi, sikilizeni ili niwaelezeni, mimi sina uwezo wa kumkataza au kumwambia Fei afanye nini. Fei ni mtu mzima. Fei anaweza kufikiri mwenyewe. Mimi ni namsaidia kwenye kesi tu. Fikra zake na kwa nini katoka Yanga anajua mwenyewe. Na I'm sure kuna siku atakuja kusema. Sawa, ataweka wazi. Lakini mimi huwa namfanyia kazi hii, namsaidia kufanya hii kazi. Siwezi kusema kwamba yeye atarudi Yanga tena au harudi Yanga tena. Hiyo ni matakwa yake binafsi.
Lakini wewe mara nyingi unapata nafasi ya kukaa na Fei mkizungumza kuhusiana.
And why, kwa nini mimi hadharani neno nilokuwa Fei yalo na Fei nitafanya hivyo kweli?
Sawa,
Nataka kukuuliza tu, nitafanya hivyo kweli?
Ndio.
Jana tukaletewa WhatsApp message kwamba tufike saa 10 leo mchana. Saa 9:30 mimi nilikuwa nimeshafika. Nimesikia watu wameanza kuingia, kamati imeanza kuingia saa 10 na nyote mmeona. Nasema uongo?
Ni kweli, ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Wameanza wao kuingia baada ya saa 10. Wakatuweka mpaka saa 11:30. Ili tuingie ndani kuongea, wakatupa kila mmoja dakika 10 tu Za kuongea.
za kuongea.
Basi. Kwa sababu kabla ya hapo walituambia tulete hoja zetu kwa maandishi. Kwa hivyo tulileta hoja zetu kwa maandishi, na hizo hoja natumaini kwamba wamezipokea na wamezisoma na watazitafakari. Kwa hivyo sote tumepewa dakika 10 kuongea. Sasa tuongee nini kwenye dakika 10? Hoja ziko nyingi.
Kwa hiyo ndani ya dakika 10 hakuna ambacho kilichoongelewa.
No, kwa sababu dakika 10 utaongea nini? Unategemea kwenye situation kama hiyo, unategemea kama kamati ikuulize maswali, kwa sababu ishasoma, si ndio? Kwa hivyo kama kuna swali lolote linataka kukuuliza ili ufafanue pale walipokuwa hawajafahamu. Lakini huwezi kuongea hoja zilokuwa extensive, za msingi kwenye dakika 10.
Za msingi. Za msingi, ndio.
Huwezi.
Inawezekana walishasoma maelezo yenu, lakini mwisho wa siku sasa walioelewa walielewa, pengine mlikuwa mnahitaji kufafanua kila kipengele.
Sasa mimi nitajuaje wameelewa nini na nini waliokuwa hawajaelewa?
Ndio.